Kudumu kwenye maombi ni kazi, lakini maombi yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Danieli ile sura ya 10 na mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Hebu tulia hapo kwanza, mtu wa Mungu, tuangalie kwa ufupi, tuchambue kwa ufupi. Anasema tangu siku ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Unaona, siku ya kwanza ambayo Daniel alitia ufahamu wake na kuamua kujinyenyekeza mbele za Mungu, kuamua kumuomba Mungu, siku hiyo hiyo maneno yake yalisikiwa mbele za Mungu. Kuna watu ambao wanasema kwamba maombi ni kupoteza muda tu, maombi hayafanyi chochote kile, lakini angalia kitu ambacho tunaambiwa kupitia Daniel. Maombi yake siku ya kwanza tu yaliweza kusikiwa. Tuendelee kwa pamoja. Anasema kwamba na aliposikiwa nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maana yake Mungu alimtuma malaika kupeleka majibu ya Daniel. Maana yake Daniel asingeomba, malaika wa Bwana asingeshuka kwenda kupeleka majibu. Na hiki ndio kitu ambacho kimetokea katika kitabu cha Matendo. Tunaona ya kwamba Yakobo alipokuwa amefungwa, Yohana ndugu ya Yakobo alipokuwa amefungwa gerezani, kwa sababu kanisa lilikaa kimya, hakuna ambaye aliomba, tunaona alikatwa kichwa. Lakini baada ya Petro kufungwa gerezani, kanisa likasema hatutakaa kimya, likaamua kumwomba Mungu, likamlilia Mungu. Tunaona Mungu aliagiza malaika akamtoa Petro gerezani. Maana yake ni kwamba ikiwa kama kanisa lingenyamaza kimya pia, basi na Yohana ndugu na Petro naye pia angekatwa kichwa chake kama Yohana ndugu ya Yakobo. Kumbe maombi yanafanya kazi, mtu wa Mungu. Usidharau maombi, wala usichukulie maombi kama kitu cha kawaida, wala unapoomba usione kama unapoteza muda, wala unapoomba usione kama vile unafanya mchezo. Hata kama hujajibiwa kwa wakati huo, amini kwamba maombi yako yamesikiwa na Mungu anafanya jambo, kwa sababu Mungu hawezi kusikia maombi yako na akakaa kimya. Hawezi kusikia maombi yako akakaa kimya, maana ameahidi mwenyewe kwenye neno lake kwamba ombeni neno lolote, hilo nitalitenda. Ombeni neno lolote, hilo nitalifanya. Kwa hiyo malaika wa Bwana anashuka. Lakini angalia kitu kingine hapo cha kukizingatia katika mstari wa 13. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Hapa tunaona kuna kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia wakati mwingine kwenye somo lingine, lakini hapa nataka nikuonyeshe kwamba majibu ya Daniel yaliachiliwa siku ya kwanza tu alipoomba, lakini upo upinzani katika ulimwengu wa roho ambao ulikuwa unazuia hayo majibu yasimfikie Daniel. Ulikuwa unazuia hayo majibu yasimfikie mtu wa Mungu Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza umeomba lakini hujapokea majibu. Kwa hiyo inawezekana katika ulimwengu wa roho majibu yako yamezuiliwa. Kuna falme au mamlaka ambazo zimezuia majibu yako. Kwa hiyo Daniel yeye hakuishia siku ile ya kwanza, aliendelea kupushi kwenye maombi, aliendelea kudumu kwenye maombi mpaka siku ya 21, ndipo ambapo majibu yake aliweza kuyapokea. Lakini majibu yalikuwa yametumwa tangia siku ya kwanza, ila kadri alivyoendelea kuomba ndivyo alivyoruhusu nguvu ya kupushi ili majibu yake yaweze kuingia. Kwa hiyo ndio maana imeandikwa kwamba ombeni bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, I think ni mstari wa 17 au wa 18. Ombeni bila kukoma. Lakini pia Yesu amesisitiza kwamba kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Maana yake iko nguvu katika kuendelea kuomba, katika kuomba bila kukata tamaa, katika kuomba bila, yaani anaposema kwamba ombeni bila kukoma, maana yake maombi yawe sehemu ya maisha yetu ili yaweze kutupa matokeo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiomba alafu ukakaa kimya mara moja, unaweza usivipokee kwa sababu ile nguvu ya kupushi ili maombi yaweze, majibu yaweze kukufikia, unaweza kukuta kwamba imeishia njiani au ukatoka kwenye nafasi ya kupokea majibu. Kwa mfano, umeomba jambo fulani, umekata tamaa, umepoteza tumaini, umeamua kuacha kuamini, utapoteza hayo majibu kwa sababu imani ndio chombo cha kupokelea. Kwa sababu umepoteza imani, maana yake umepoteza chombo cha kupokelea, maana yake hautapokea majibu yako. Kwa hiyo kumbuka kwamba unapoomba haupotezi muda. Kwa hiyo hakikisha unashiriki maombi, hakikisha unafanya maombi binafsi pia. Mungu akubariki na akutie nguvu. Uwe na wakati mwema.